Kukosekana kwa unyenyekevu ni mlango unaofungua maharibiko kwa mtu, ni mlango unaofungua majuto kwa mtu, kwa sababu ukikosa unyenyekevu hakuna mtu ana habari na wewe, na kama mtu ana habari na wewe manake umepoteza kibali. Kwa hiyo kibali ni mzao wa unyenyekevu. Kuendelea sana katika unyenyekevu ni kukufanya uendelee kutembea kwenye kibali cha Mungu na mbele za watu wake. Ngoja tuingie kwenye hili zoezi kidogo. Kwenye kitabu cha Kutoka 3 mstari ule wa 5, ile sauti iliyokuwa inatoka kwenye kile kijiti ikamwambia Musa, vua viatu vyako. Na uwezaje kuvua viatu kwenye eneo ambalo napita kila siku? Kwani kila siku mimi sinalisha ng'ombe hapa, kila siku napitisha mifugo hapa, kila siku natembea hapa na viatu. Leo imekakaje unataka kuniambia nivue viatu? Kwani miguu yangu ina kasoro gani? Au viatu vyangu kwani vimekanyaga kitu gani mpaka uniambie nivue viatu? Musa alinyenyekea akavua viatu. Hata asiulize kwa nini unaniambia nivue viatu. Wewe uliwahi kufikiri pengine lile eneo lilikuwa lina miba? Nani ambaye si mchungaji ambaye amechunga kama sisi wengine tumechunga mbuzi za wazazi wetu kule kijijini? Unatembea mahali kuna miba imesimama namna hii, alafu unasikia sauti inakwambia vua viatu, kwamba miguu yangu, viatu vyangu vina kasoro. Musa angeweza kusema unaweza ukazungumza na mimi nikiwa nimevaa viatu, kwani viatu ndio vinavyozungumza. Wewe zungumza tu. Okay, jaribu kwenda kwenye nyumba ya mtu mwingine, au jaribu kwenda kwenye nyumba ya rafiki yako, ukijaribu kuingia na viatu, hata kama yeye alikuwa amevaa masendos, atakimbilia mlangoni, atayavua. Anakuambia kwamba huku ndani hutakiwi kuingia na viatu. Sasa shida inakuja hapa, huyu jamaa hajavaa soksi kwenye viatu vyake, alafu anaenda kwenye nyumba ambayo hawaingii watu na viatu, alafu amevaa viatu wiki nzima. Uliwahi kushuhudia huo ugomvi? Anakwambia nitakung'uta tu matope, mimi nakung'uta yote, lakini niingie na viatu. Mwenye nyumba anakwambia hatuingie na viatu. Uliwahi kuona ugomvi wake? Nataka nikwambie huyu mtu ataishia mlangoni, atakwambia basi tuongelee tu hapa hapa, tuongelee tu hapa. Lakini kwa kweli hakuwa tayari, hakuwaza kwamba mazungumzo yangefanyikia mlangoni. Lakini kuna kipengele kimembana. Ishu ya kiatu ni kama vile Musa alikuwa ameendelea angalau kidogo katika ufahamu wake. Kwa akasema haitanisumbua, kwani kiatu ni kitu gani? Akavua kiatu, kavua. Na alipovua alipewa siri kubwa sana ambayo tunaisoma mpaka na leo. Fikiri tu ni kiatu tu. Palipo na kibali hapazuiliki. Narudia tena, ila panahitaji unyenyekevu. Biblia inasema hivi, mama yake Musa alipomzaa mtoto wake, lilipotangazwa tangazo kwamba watoto wenye umri huo wa kiume, yani kuanzia 0 pale mpaka miaka 2 wauawe, huyu mama akamficha mtoto wake miezi mingapi? 3. Alipoona hali inataka kuwa mbaya, akaenda akamweka kwenye kisafina, akamweka pale. Na mtoto wa Farao akiwa anaenda mtoni kuoga, akaona kisafina, akaona mtoto kule, akampenda. Kijakazi wake alimfahamu mama wa mtoto. Wakati mtoto wa Farao anatafuta apate mwanamke atakayenyonyesha huyo mtoto aliyomwokota, yule kijakazi akamtafuta mama yake Musa, wakatunza siri. Hebu sema unyenyekevu. Unajua mwanamke mwingine wakati anamnyonyesha mtoto angeweza kusema we ni mtoto wangu tu, we ni mtoto wangu, we ni mtoto wangu. Na kuna saa ingine angekuwa anamwambia yule mtoto wa Farao, akamwambia wewe usinitishe, huyu ni mtoto wangu, huyu ni mtoto wangu. Lakini alinyenyekea kwa sababu alijua amebeba mtoto ambaye sio bure, amebeba mtoto nabii wa mataifa. Unyenyekevu. Sasa sikia, ukinyenyekea kwa Mungu unapaswa na kunyenyekea kwa watu pia. Nazungumza unyenyekevu unaotoka ndani ya moyo, sio unyenyekevu wa usoni. Kuna mtu ananyenyekea usoni, lakini kwenye moyo ana kitu chake kingine kabisa. Na nataka nikwambie, hakuna kitu hatari kwenye maisha kama kunyenyekea usoni, maana mwisho wake ni mbovu sana. Usijaribu kunyenyekea usoni, nataka nikwambie utaenda kwenye barabara hatarishi. Kama wewe sio mnyenyekevu, usionyeshe unyenyekevu, onyesha ugumegume kama alivyoonyesha Hawa. Glory be to God.